Nataka tuangalie kwenye namna ambayo mwanamke mwanaume hawa mwanamke mwanaume anafungwa fahamu zake, mwanaume anafungwa fahamu, mwanamke anafungwa fahamu, mwanaume anawekwa gerezani kwenye vifungo, mwanamke anafungwa gerezani kwenye vifungo. Na ili aweze kutoka ni lazima mmoja wao awe huru, ndio mwanaume awe huru au ndio mwanamke awe huru, kama ambavyo tumesoma kwenye Isaya 42 na Timotheo wa pili 26. Nataka unisomee Kutoka sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, na nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, na nitawaokoa na utumwa wao, na nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Na nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Misri.
Anasema, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Haleluya. Hapa tunaangalia ni jinsi gani ndoa nyingi ziko kwenye giza, ndoa nyingi ziko kwenye mauti, na ni kwa sababu wanaume wamefungwa na hata wanawake wamefungwa. Anasema, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa nyinyi mtoke chini ya mzigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mzigo wa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza linaashiria mauti, nuru inaashiria uzima. Ndoa inapokuwa gizani, ndoa ina mauti. Ina maana ndoa imekufa. Ndoa inapokuwa gizani, ina maana ndoa inakuwa imekufa. Na ndoa hii inapokuwa gizani, ni kama ambavyo tumesema mwanzoni kwamba mwanaume inawezekana yuko gizani na mwanamke inawezekana yuko gizani. Sasa kwa namna nyepesi tunasema mwanaume amekufa na mwanamke amekufa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili mnaweza mkawa mnatembea mnaonekana kama ni wazima, lakini kwenye ulimwengu wa roho kumbe nyinyi mmeshakufa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema kufa simaanishi kwamba unadondoka chini. Yaani kwamba umekufa yani kwenye mwili, no. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza tunaona ni jinsi gani Mungu anavyotuambia katika neno lake. Mwanzo 1:2, hem tusomee haraka haraka.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa anaposema ilikuwa ukiwa tena utupu, anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa tunaposema mtu mwanamke yuko kwenye mauti, mwanaume yuko kwenye mauti, ina maana kuna ukiwa, kuna utupu ndani ya hiyo ndoa. Ukiwa ni namna ambayo ukiwa ni huzuni. Panapokuwa na ukiwa, sehemu yoyote yenye ukiwa inaashiria huzuni, inaashiria maisha fulani ambayo, sehemu fulani ambayo haina chochote. Haleluya. Ulishawahi kwenda sehemu ulishawahi kusafiri labda pengine kwenye mkoa au pengine kwenye vijiji, sehemu mbalimbali. Ukifika sehemu unaona hii sehemu mbona kama ina ukiwa, mbona kama hamna raha. Yaani unakanyaga tu pale unasikia mbona hapako vizuri, yani mbona kama kuna ukiwa. Haleluya. Ukiwa ni hali ya huzuni katika eneo fulani, hali ya huzuni katika mahala fulani. Sasa ukiwa unaweza kuwa popote, kwenye biashara, kwenye nini, kwenye ndoa, kwenye sehemu yoyote. Na hii inaingia kwa sababu ya mauti. Ukiwa utupu kwa sababu ya mauti ambayo imesababishwa na dhambi. Utupu ni kwamba it's empty. Hamna chochote kinachozaliwa pale. Hamna chochote kinachokuwa produced. Ndicho ambacho Mungu anatuambia kwenye Mwanzo. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Yaani hakuna chochote kilichokuwa kimezaliwa hapo mwanzo.
Nchi ilikuwa katika hali ya ukiwa, ilikuwa na huzuni kwa sababu hamna kitu. No life. Hamna uzima. Ndivyo ambavyo kuna ndoa leo ziko katika hali ya ukiwa na utupu. Mauti imetanda kwenye ndoa za watu. Giza limekuwa ni nene. Anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Soma mstari wa 3.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa Mungu alipoona kwamba nchi haina chochote, hii iko katika hali ya ukiwa, iko katika hali ya utupu, hamna kinachozalishwa, hamna nchi iko katika hali ya huzuni, hamna chochote kinachozalishwa, hamna raha, hamna lolote. Akasema iwe nuru. Anatangaza sasa nuru yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoendelea kwenye mstari wa 4, kwenye mstari wa 5 anasema iwe nuru na ikawa nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoingilia kati ndoa yako, nuru yake inapoingilia ndani ya ndoa yako, lile giza linatengwa, lile giza linatolewa, nuru ya Bwana ndio inamulika. Pale ndipo unapoona sasa Mungu anaanza kuzaa, anaanza kusema. Ukiendelea mstari wa 5, hebu endelea mstari wa 5 tuone.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Endelea.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Unaona? Sasa hapa ni baada ya lile giza kutoka. Kwa hiyo Mungu anaanza sasa kuleta vitu. Mungu anaanza kuleta vitu. Sasa yani kama vile tunaanza kuzalisha. Ukiwa umetoka, utupu umetoka, giza limetoka. Huwezi ukazalisha giza liko hapo, huwezi. Huwezi ukafanya chochote palipo na giza, huwezi. Tunaona Mungu alipoamuru nuru, sasa akaona nuru ni njema, ndio akaanza sasa kutenga vitu hapo. Ukiendelea mbele utaona mpaka anasema mstari wa 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Wa 11, Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mche wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Ukisoma hii Mwanzo utaona sasa jinsi ambavyo sasa vitu vinazaliwa, mambo yanaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Samaki wa baharini, ndege wa angani, vitu vinaanza kutokea. Ni kwa sababu gani? Giza limeondoka, nuru imeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa hivi inawezekana uko stagnant. Unawaza mbona ndoa yangu haieleweki? Mbona hamna chochote kinachoendelea? Giza limetanda. Tena ni giza totoro. Lazima nuru ingie hapo ili ukiwa uondoke, utupu uondoke, na afu uanze kuproduce. Uanze kuzalisha. Hatuwezi kuzalisha wakati mwanaume amefungwa. Hatuwezi kuzalisha wakati mwanamke amefungwa. Haiwezekani. Mtu yuko gizani, mtu yuko kwenye kifungo gerezani, anazalishaje mtu wa Mungu? Anazalishaje? Haiwezekani ukazalisha kwa staili hiyo. Kuna wakati tulikuwa kwenye maombi, Mungu akanionyesha ndugu zangu wengi sana wako kwenye chumba, na hicho chumba alichokuwa amewaweka yule mtu ni ndugu, ni mtu wetu wa karibu anaposema. Lakini wale waliowekwa mle ndani ya kile chumba ni ndugu zangu wa karibu. Na ni wengi, yani kundi zima la ndugu zangu wamewekwa mle ndani ya chumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako kama saba, sita, kama sita wale wa karibu. Sasa kuna wengine ambao ni ndugu wa pembeni na wenyewe wamewekwa humo kwenye lile chumba. Maisha ya wale watu katika hali ya kawaida ni mabaya kweli kweli. Yaani maisha ya wale watu niliowaona kwenye kile chumba, hamna hata mmoja mwenye maisha mazuri, hayupo. Kwanza akili zao ziko kama something is wrong kwenye kichwa. Sasa unaweza ukahisi, unaweza kuwa unapigana na mtu, unapambana. Wewe nawe mbona kichwa chako hakieleweki? Wewe nawe mbona uwazi vizuri? Unampa mtu mtaji mara ya kwanza, unampa mtu mtaji mara ya pili, unapotea, unapotea, unapotea. Something is wrong. Achana kumpa mtu, usimpe mtaji.
Mtoe kwanza kule. Yuko gizani, hawezi kuzaa, hawezi kufanya chochote. Lazima tu kila unachompa kitapotea, kila unachompa kitapotea. Don't waste time to give. Move him or her somewhere. Aje akae kwenye nuru ili aanze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapo kuna watu ambao wako kwenye giza, wako kwenye, nakwambia yule mtu aliyekuwa amewaweka wale ndugu zangu mle. Mungu baada ya kutuonyesha vile, tuliingia kwenye maombi, tulitandika, piga. Kwanza tuliwatoa wale watu. Kiwa na mtumishi hapa. Kaingia kwenye maombi. Fanya maombi uchoki. Even 7 hours praying, unatoa mmoja baada ya mwingine. Anatoka huyu, tunaenda kwa mwingine. Anatoka huyu. Na yumo ndani muhusika aliyowaweka. Anasema msiwatoe. Kwenye ulimwengu wa roho mnapambana. Mkija kwenye ulimwengu wa mwili mnasalimiana kama watu wazima, mnajielewa kama vile ndugu mnaofahamiana. Shikamoo. Bibi shikamoo. Shangazi shikamoo. Mamdogo shikamoo. Mjomba shikamoo. Usiku mkiingia kwenye maombi mnapambana na mjomba huyo huyo, shangazi huyo huyo, yule pale. Aingia na unatoa ndugu wa kwanza na kumvuta, anavuta na yeye anavuta, unavuta na yeye anavuta. Kwenye ulimwengu wa roho mnapambana, anachofoa. Wa kwanza anatoka, wa pili anatoka, mpaka sita wote wakatoka. Sasa tukasema hawa kwa sababu ni wa kwake. Maana ni wa kwake wamo humo. Ndio unasikia wale watu ambao unasikia mtu amemtoa mtoto wake kafara, yumo humo. Unasikia mtu amemtoa sijui mtu ndugu zake wa karibu kafara, wamo wote, wamo humo. Sema kwa sababu umeamua kuwachukua, sisi hatujui mmekubalianaje huko, wa kwetu kwa sababu ametoka, dili nao wa kwako, ngoja sisi tuchukue wa kwetu. Lakini alikuwa ni mapambano kweli kweli, ni maombi kweli kweli. Na baada ya pale tukaingia sasa kuvurugana naye, tulitandika, piga kwenye maombi, piga kwenye maombi, fanya maombi ya hakika. Haleluya. Mpaka akaondoka. Yaani tulipiga kwenye ulimwengu wa roho, akaondoka, mpaka kwenye ulimwengu wa mwili akaondoka. Hatuna utani, unatuharibia maisha ya watu, unatuharibia watumishi wa Mungu. Wewe kazi yako umeshajisajili kwamba mimi nitamtumikia shetani maisha yangu yote. Sasa kama utamtumikia shetani, unataka ndugu zetu wamtumikie shetani? Kata kona, lazima tukumalize. Haleluya. Kama umesalenda kwamba kuanzia leo mimi na mimi ni wa Yesu, then it's fine. Lakini kama umeamua kujisajili kwa shetani, tunakumaliza kata. Haleluya. Ndio mume wako yuko hivyo sasa. Ndio mume wako yuko hapo sasa. Unawajua ndugu zake. Na nyinyi si mnafahamiana. Unafahamu ukoo wa mume wako ukoje? Unafahamu mawifi zako wakoje? Shangazi wa mume zako ukoje? Bibi, mama, kwa sababu kuna wengine hadi mama ni wachawi, anamtoa mtoto wake kafara. Kuna wengine ni watu kabisa wa karibu, anamtoa ndugu kafara. Wewe unalalamika mume wangu hali yake ni mbaya, sijui nini nini, kumbe mama kila siku sadaka zinatolewa pa, sadaka zinatolewa pa, sadaka zinatolewa pa. Maana wanauliwa, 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 wanauliwa. Ndugu wanakufa, wanakufa, watu wengine wanakufa, wanakufa, ili tu huyu mwanaume asiondoke. Na ukija kufuatilia kwenye ulimwengu wa roho unakuta ni baba ana vitu vikubwa kweli kweli Mungu ameweka ndani yake. Ni hazina kweli kweli. Sasa kama ni hazina kweli kweli, unafikiri itatoka kirahisi? Farao lazima ing'ang'anie. Haleluya. Sio rahisi. Wana wa Israeli ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari Farao anaona hawa watu wanatusaidia kwenye taifa letu, wana nguvu kuliko hata wa Misri. Wako mababe. Wana wa Israeli walikuwa wanaonekana wako vizuri, wako fiti. Sasa unawatoaje toaje kirahisi rahisi? Huwezi kuwatoa. Haiwezekani mtu mwenye hazina kutolewa kirahisi rahisi. Lazima kuwepo na nguvu, lazima kuwepo na namna ambayo moto unahakikisha unawaka kweli kweli. Sio maombi ya kawaida, na sio maombi ya kukata tamaa. Haleluya. Sio jambo la kukata tamaa. Usimkatie tamaa mume wako. Hakikisha unamnyofoa alipo. Mtumishi Paulina, unanisikia vizuri? Haleluya. Hakikisha unamtoa alipo. Watu anapelekwa, anafunga, anachimba, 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 kinawekwa kitu cha mume wako humo pa. Nafsi yake ndio imewekwa humo pa. Alafu ananyunyuzia na damu. Cha, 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 cha. Wanaweka weka na sadaka pa, wanafunika, wanafunika. Alafu wanaweka na kamti cha. Kadri mtu unavyozidi kukua, mwanaume ndio akili yake na mwanaume ndio akili yake na inaenda, inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitajika mke ambaye una msuri kweli kweli. Mimi huwa nawaambia watu, sijaitwa kwenye ndoa. Nilikuwa kwenye mahusiano haya, ila sijaitwa. Lakini sasa hivi ningekuwa nimeitwa mimi kwenye ndoa, This girl you see here. Huyu unayemuona ndoa yangu singeiruhusu ikafa. Yaani hata kama namuona mwanaume wangu anaburuzaka, anajiburuza mtaani, pombe haieleweki, ningefight mpaka akainuka pale. Kwa sababu gani? Nimeifahamu kweli. Kama nimeifahamu kweli, lazima iniweke huru mimi na inamweka huru huyo mwanaume. Yaani neno la Mungu ni uhalisia. Lazima ainuke pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Usikate tamaa. Yaani eti unaanza kupambana na vimchepuko, achana navyo. Achana navyo. Haleluya. Hivyo wewe viambie tu. Yaani wewe hivyo na vyenyewe vina muda wao wa kuja kupambana huko mbele ya safari. Kwa sababu na vyenyewe viko gizani. Na vyenyewe vitakuja kukutana nayo, vipambane na vyenyewe. Kwa hiyo wewe shughulika na kwanza na nani ya kwako. Usipambane na michepuko. Wana kazi zao huko, watakuja kuna wenyewe kupambana na wenyewe. Waache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapambana na mchepuko. Unakuwa kwenye mtumishi anakuambia unapigana vita na sehemu ambayo sio. Wewe unachotakiwa upambane na wahusika ambao wamemshikilia huyu mwanaume mpaka akili yake inafanya asione, aone mambo mengine tofauti. Anarudi nyumbani anakuona kama kinyesi. Wakati alikuwa anakuona vizuri tu kama malaika. Ndani ya siku 5 umebadilika, umekuwa kama kinyesi. Kila kukutana na wewe, mbona unanuka jasho? Hata unuki jasho, umepaka perfume. Haleluya. Si wapo? Mpaka unajiuliza huyu mwanaume ana gubu, mbona muda wote yani yeye kila kitu ni hivi, kila kitu ni hivi, kila kitu ni hivi. Sina jema mimi. Tayari kawekwa sehemu. Tayari yuko gerezani. Alafu akitoka kwako wewe anasema kinyesi. Akienda kwa mwenye kinyesi sasa. Kwa sababu yule ni kinyesi sasa. Mchepuko yani ana akili gani mchepuko? Haleluya. Anakuibia mme na pengine anajua kabisa hii ni wizi nafanya. Ndio kinyesi sasa. Yeye ndo anamuona yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndo anamuona yuko vizuri. Sasa uelewi kwamba hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Kwamba huyu mtu yuko gerezani, anahitaji kukombolewa. Haiwezekani mimi anione na shida alafu anaenda kwa ambaye mwenye shida ndio anamuona anafaa. Haiwezekani. Something is wrong. Lazima ujue kupambanua sasa vitu kama hivi. Usianze tu kupiga simu. Yaani mimi kwa kweli nani zangu wale wanaitwaga wakina nani wale wapambe sijui. Wale ambao wanakujaga kwenye kushika sijui matron wale. Unaanza kupiga simu. Matron, that's a matron. Why? But why? Matron hujui anapitia mzigo gani? Hujui yeye ya kwake yako katika hali gani? Naona na kumle haiwezekani, nimekwambia haiwezekani Muisraeli na Muisraeli watu wane humo ndani, lazima apatikane Muisraeli ambaye yuko huru ndo amtoe kule Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe uko katika hali hii, unayempigia matron sio kwamba anamjua Mungu, sio kwamba kasimama. Matron, jamani jamani, hali yangu ni mbaya, kama unaweza kunisaidia, ndoa yangu iko kishingoni, iko shingoni. Ndoa nyingi zimekufa na mmewashirikisha matron. Na wengine matron ndio wanaotembea na michepuko, mnabadilishana tu. Kwamba wewe unasema ngoja mimi ni muamini matron, kumbe matron ndio anayetembea na mume wako hata hujui. Haleluya. Sasa yameshatokea hayo. Hajawahi kutokea kwako labda. Lakini yapo. Sisi yameshatutokea, yametokea kabisa kwa watu wetu wa karibu tunaona. Matron anamlipa baba wa watu. Sasa nitatenda wema gani? Ngoja tu nilale naye. Anazaa. Ndoa imeharibika, unakimbia. Matron, hali yangu ni mbaya. Mwenzako analala naye kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Let Jesus be your Lord. Fanya Yesu awe Bwana wako. Yaani yeye ndo ana majibu yote. Yeye ndo ana suluhisho yote. Amekudirect sehemu kwamba hapa hii ngoma sitaiweza mwenyewe. Ngoja nishirikiane na mtu fulani. Awe ni Roho Mtakatifu akudirect. Kwamba naomba kuna jambo nimelipata. Sasa ninaomba waombaji. Nahitaji watu wa kunisaidia kunisukuma hapa ili nihakikishe hichi kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakupa watenda kazi, anakupa watu wa kusimama na wewe.
Sio matron wewe umejiokotea tu. Eti family friend. Watu wenyewe mmewaokota eti kwa sababu tu huyu ni mrefu, si mweupe mweupe kidogo, kwa mbali asije akamzidi mwanaume mweusi mweusi. Leo ndio unaenda kumpelekea mashtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri ana uwezo wa kumtoa kwenye hilo gereza yeye? Gereza wewe ndio unalijua. Mume wako unamjua kwamba I say mama yake ni kiboko, anajitaga kisiki cha mpingo, kwamba muda wowote yeye benki anaingia tu kama treni sha sha sha, anatoa fya. Muda wowote kwenye nyumba anaingia kama upepo pa pa pa, anatoa unga cha. Sasa unampelekea matron, matron ataweza kupigana na hichi kisiki cha mpingo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu kabisa kwamba huyu mme ukoo wake, shangazi zake, mama mdogo zake, kwanza wana madhabahu. Madhabahu ya kwao ni kali kweli kweli. Kuna joka kubwa wanaliheshimu kweli kweli. Matron unataka akafie kwenye joka lile. Hajui kwani waga anaambiwa kwamba unajua kwetu kule kuna joka, naomba mje mtusimamie kwenye harusi, lakini kwetu kuna joka. Muda wote harusi ikiharibika, tambua kuna joka, kuna mzimu ya kwako. Mnawaambiaga hivyo? Si nawaambia jamani, naomba tu tusaidiane tu, uwe mshahidi, witness of my wedding na nini basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wasingekuwa wanaweka ma witness. Sasa witness unaweka na ndio inavunjika na witness yupo. Haleluya. Kuna nini sasa? Jesus, let Jesus be your witness. Sio mwanadamu. Huwezi kumtegemea mwanadamu kwenye mapambano. Huwezi kumtegemea mwanadamu kumweka mtu huru. Mtu aliye kifungoni hawezi kutolewa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi wakati nakwambia kuhusiana na wale ndugu ambao wamefungwa kwenye kile chumba, wale ndugu zangu, nilipowaona pale ndani yangu nikasema na mimi nilikuwa humu. Haiwezekani hawa ndugu zote wote wako humu, alafu mimi peke yangu ndio siko humu. Haiwezekani. It's the grace of God. Ni neema ya Mungu imenitoa humu ili nihakikishe hawa makamanda wanatoka humu. And I have to stay strong kuhakikisha wanatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya muda kadhaa nikasikia tu kuna mtumishi wa Mungu kaenda nyumbani, wamepiga simu wakaniambia kuna mtumishi alikuja nyumbani akaomba, alivyoomba madude yakalipuka, mara kwenye ulimwengu wa roho kaonyeshwa, akasema kwamba yule Beatrice sio wa ukoo huu anavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho. Huyu anaonekana kabisa ni ukoo wa Yesu. Yaani Yesu amemkamata kuliko kawaida. Mtumishi wa Mungu kawaambia hivyo, nikasema we, mimi kamanda wa Yesu, nitakaa vizuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa kamanda wa Yesu ni raha sana, mtu wa Mungu. Haleluya. Sio kwamba unajivuna. Na Biblia inasema anajivunaye ajivune anajua. Haleluya. So, it's the grace of God. Ni neema. Sasa kama ndugu wote wako kwenye korombozo kama hilo, alafu mimi peke yangu Yesu kaniokoa, anataka nini? Sikuna kazi hapa. Kazi ipo ya kuwatoa wale. Sio kwamba nimekombolewa tu ni starehe kwamba ndugu wengine wanaharibika huko. Kwanza ni hasara, watakuwa kila siku hichi kimeisha, hichi kimeisha, sasa wamefungwa. Ili wakomboe wawekwe huru, maisha yaweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mume wako yuko kwenye situation gani? Leo mnapigizana kelele nyumbani, hata chumvi haipatikani, hata sukari haipatikani, hamna chochote kinachopatikana. Basi tu upake lipstick, ujifiche fiche, uonekane umekunywa chai, lakini kiuhalisia hujanywa chai. Neno la Mungu linasema kwamba hata kama umefunga usikae kama umefunga. Paka paka nini uonekane mzima. Kwa hiyo ndo tunaishi hivyo, unapaka uonekane mzima, lakini kiuhalisia ndani panaguna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunataka kuhakikisha ndani hapaguni. Tunataka kuhakikisha sukari ipo. Tunataka kuhakikisha chumvi ipo. Tunataka kuhakikisha magari yapo. Nyumba zipo. Na mwanaume kasimama kwenye nafasi yake, anamtumikia Mungu. Mwanamke kasimama, anamtumikia Mungu. Hataki kusikia wale wanawake anaambiwa na mwanaume, sitaki ufanye kazi. Anakuharibia maisha mwanaume huyo. Kuna wanaume ambao wanawaambia wanawake, sitaki ufanye kazi, mimi na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia magotini mwambie Mungu, tengeneza fahamu ya huyu mwanaume, kwa sababu siku akiondoka kabla ya kwako Uko kwenye hali mbaya wewe. Uko kwenye hali mbaya. Anakuacha hujui chochote, uelewi chochote. Wakati anakuambia nimesema usifanye kazi, mwambie nitaendelea kutunza mayatima. Kama nisifanye kazi, unanilipa tu mshahara, basi mimi nijenge jengo la mayatima, niweke watu pale wao wanaangalia. Haleluya. Bwana, at least hata ukajenge jengo la yatima, unawahudumia mayatima, Mungu akubariki, Mungu akuinue na wewe. Unakaaje kaje ndani? Biblia inasema lazima tuzae, tuongezeke. Be fruitful and multiply. Sio kuzaa matumbo tu. Tunazaa kwenye kila eneo, mwanaume na mwanamke, sio mwanaume peke yake ndo azae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima mwanamke uhakikishe unashughulika. Unajua stress nyingine niwaambia hata watu wa da. Stress nyingine ni mwanamke umekaa nyumbani, hujishughulishi, ufanye chochote. Hiyo ni changamoto. Amka, fanya maendeleo. Mimi nakwambia kama you are a prayer warrior, eh? Mwanamke muombaji afu mpambanaji, stress haziwezi kukumaliza. Unakuwa busy, unawaza maendeleo. Yaani ukitoka kwenye maendeleo unarudi kukutana na Bwana. Yaani ni dakika chache. Yaani sio kama unanielewa. Dakika chache sana, you want to be close with your baby. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo haikupi stress. Haitakupa stress. Lakini muda wote uko nyumbani, lazima ukikaa kwenye simu utaangalia picha mpaka za utotoni za kwake. Alikuwaga hivi kumbe. Aisee, kumbe nimemtengeneza. Alikuwa na nywele. Kumbe ndo alikuwa na kipilipili hivi. Yaani unacheka, yaani ndo business ya kwako ndani. Kaptula hivi. Shule ndo alikuwa kaenda hivi. Jamani. Unamaliza album yote kwenye ujana wake. Hawa wanawake wote alitembea walikuonyesha wakati mko kwenye mahusiano, wakati hamjaoana. Alikuonyesha wanawake wake wote aliotembea nao. Aka kalikuwa kazuri, aka kalikuwa tu kawaida. Yaani ndio biashara yako ndani hiyo. Akikaa huko pembeni, mume wangu uje na album nyingine, naona hii imejaa. Yaani aongeze album. Jamani, mnazaa album. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hamna shughuli inayo kufanya kwanza hata ufikiri, inayokufanya ufahamu. Yaani ukikaa hapo umecheka na album, baadaye unatulia sasa. Ukikaa kwenye TV, uangalie TV dakika mbili unaanza kuwaza, baby, where are you? Wewe unajua hiyo. Where are you? Kunajua yuko kazini. Why are you asking? Haleluya. Akati anakuaga alikwambia anaenda wapi? Kukosa kazi huko. Umekosa kazi. Unaanza kuuliza, baby, where are you? Don't you know where is she? Where he is? Haleluya. Akamwambia baby, anajua tu mke wangu hana kazi. Yaani wewe tu nimwambie sasa atafanyaje? Baby, give me 5 minutes, give me 5 minutes. Niko busy kidogo. Niko busy kidogo. Okay, unatulia. Yuko busy kweli, sio kwamba yuko busy. Kwa sababu wewe hauko busy, ndio maana unamsumbua. Mwenzako yuko busy, sio kwamba yuko busy. Kama kujibu haraka haraka, ngoja nimjibu asije nani. I'm busy baby. Give me 5 minutes. Unaanza kuwaza. Kwanza sasa hivi saa 4. Yuko busy sijui na nini. Sinawezekana yuko breakfast. Au nichukue gari, alikununulia gari. Au nichukue gari nipite ile mitaa. Unaweza kukuta saizi aba ameenda kunywa chai kwenye ile restaurant. Yuba yuko na kadada fulani. Yaani akili haiwazi maendeleo. Akili haiwazi vitu positive. Akili inawaza negative tu. Unawaza mme muda wote atakuwa saa nyingine sasa hivi. He? Yaani ni wivu tu. Wivu tu. Ukigeuka huku wivu. Ukigeuka huku wivu. No producing. Hamna chochote unachowaza cha kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawacha kuwa kwenye giza. Tunajikuta unaendelea kuwa kwenye giza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jishughulishe mwanamke. Acha kuishi bila shughuli yoyote. Fanya kitu. Fanya jambo. Unajipa stress hivi ukiwa na shughuli yako.
Unajenga apartment. Apartment ya kwanza umefungua pale pa. Unaenda tena unajenga apartment nyingine. Mafundi nye vipi? Ndio mmeshapata. Madirisha yale, lile dirisha limekaa vizuri. Sio nini, utawaza saa ngapi? Baby where are you? Utachukua muda saa ngapi? Mkija kukutana, oh baby today I was busy. Na Kiingereza mnapiga piga mnachapa chapa. Yes, and me I know and you know yes. Something yes. Maisha yanaendelea. Hallelujah. Mnafikiri mtakuwa na stress? Let us pray baby. Come here we pray. Naomba, mnaomba, mnaomba, mnalala. Maisha yanaenda. Sasa ufanye kazi utaacha, unaangalia album wewe, unarudi, utoke huku uende huku, unazunguka kwenye nyumba ulishaikalili, unaenda jikoni unarudi, hichi kikombe, hichi kijiko, hichi choo hichi. Yaani umeshazunguka siku ya kwanza, siku ya pili, mwaka umeisha, unazungukaga nyumba hiyo hiyo. Tafuta apartment uzunguke kwenye apartment. Nenda apartment nyingine zunguka. Nenda kwenye apartment nyingine zunguka. Ha! Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, and God will be proud of you. Kwamba tunamzalia matunda. Tunafanya kitu ambacho kinaonekana. Mungu hajatuweka tuwe maskini hapa. Hallelujah. Na hatutakiwi kukaa tu na kuridhika eti na gari moja na nyumba moja, maisha ndio unashalizika hapo. Wakina Ibrahim tukiangalia walikuwa na vitu, walikuwa na miliki maviwanja, wanamiliki mang'ombe, wanamiliki mifugo mpaka maeneo yanakosekana ya kuweka. We nyumba moja imebanana, Kabustani kenyewe ukiweka mguu hapo unataka kutoka nje. Huko hapo hapo yaani unaona ndio umemaliza maisha umeyapatia. Toka hapo nenda katafute sehemu ukikaa, unazunguka kwenye milima, unaenda kuomba huku, uchoki. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, that should be a wife. Mwanamke ndio unatakiwa iwe hivyo. Msaidizi. Onesha ulichosaidia kiko wapi. Kusaidia kwako ni kuangalia album. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka katika maisha ya hivyo, ndoa zitakuwa bora, maisha yatakuwa bora, hata watoto pia watakuwa katika misingi mizuri. Sasa leo mtoto unamuombea, sawa. Unaomba, lakini mtoto anakuwa anaangalia mama yangu alikuwaga anaishi nyumbani tu. Na yeye akienda kuoa, wewe tulia nyumbani. Nini? Mamangu mimi alikuwaga hafanyi kazi. Kwa hiyo kama alikuwa hafanyi kazi, na wewe acha kufanya kazi. No. Mtoto akiona mama anapilika pilika, anasema wow. Mama ngoja na mimi nije nikusaidie. Kuna kitu gani kimepungua hapo? Ngoja kokoto hizi hapa. Mama sijui nini? Isha hapa. Mtoto na yeye anaanza kuinuka, anaanza kuelewa maendeleo yanaendaje, vitu vinaendaje, mambo yanaendaje. Sisi tunaangalia tu familia nzuri nzuri, mafamilia ya kitajiri, watu wanaoishi katika mafamilia ya kifalme huko, maisha ya aina fulani, wenyewe ndio wanalishana maisha ya kifalme. Sisi tunalishana maisha ya kimaskini maskini tu. Haleluya. Sitaki kabisa maisha kama hayo. Kataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa nawaambia jana singles, naambia Ibrahim kabla alipokuwa anakufa, Isaka ana mali. Haanzi kulia, huu urithi wa kwangu, sijui nini nini, hivi ni vya kwangu. Ana mali lakini za baba yake zipo, za kwake zipo. Yakobo ukienda za baba yake zipo, za kwake zipo. Yaani maisha yalikuwa hivyo. Sasa hivi sisi watoto 10, nyumba ina chumba kimoja. Kiwanja cha nyumba ni square mita 450 au 200. Watoto mko wangapi? 10. Baba ameenda. Wewe mimi nataka hapa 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 unikatie kaka kipande hapa. Unafanyia nini hapo kaka kipande? Unakafanyia nini? Ina maana ungekuwa na maisha mazuri ungewaambia chukueni. Sitaki kugombania mimi urithi. Chukueni. Tuko 10. Fanyeni mnavyoweza. Mungu wangu, mimi ni mrithi pamoja na nani? Na Kristo. Ni tajiri. Ana vitu. Ana mali. Dunia na vyote vijavyo ni mali ya Bwana. Mimi hapa namiliki dunia. Haleluya. Mimi hapa namiliki chochote kilichoko duniani. Mimi ni mrithi pamoja na yeye. Sasa nianze kugombania urithi wa babu na bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo sasa unatakiwa kuwasaidia hata watoto wako. Mtoto akikua anakuwa na ufahamu kwamba hatutakiwi kugombaniaga mali. Tunatakiwa tuzalishe. Tunatakiwa tu produce, tuwe na matokeo. Kama wazazi walifanya wakaishia hapa, mimi nifanye zaidi kama Suleiman.
Sasa tunafanya watoto wanakuwa na stress kwa sababu sisi wenyewe tuna stress. Kila ukiamka unaanza kuongea mwenyewe mpaka mtoto anasikia. Asubuhi tu. Nani huyu leo? Yaani mimi sijui nini. Yaani sijui nini. Yaani watu kwenye ndoa wanaanza kuchanganyikiwa mapema. Sijui ni kuchanganyikiwa, sijui ni nini. Yaani mtu anaanza kuongea mwenyewe. Miaka 28 tu. Umeingia kwenye ndoa miaka 25. 28 umeshaanza kuongea mwenyewe. Yaani leo. Yaani sijui nini. Yaani mimi. Yaani nini? Mtoto ana miaka 3 anasikia. Akija kufika miaka 7 anakutana na mama barabarani yuko anahesabu vidole. Mama, mbona unahesabu vidole? Ah, hamna. Mambo mengi mwanangu, uzee hujazeeka wala. Una miaka 30 tu. Wala hujazeeka, uzee wa nini? Unajipa uzee mwenyewe tu. Haleluya. Stress za kwako umezitafuta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kutafuta stress. Pambana kujenga, pambana kufanya maendeleo, pambana kuwa mwombaji, pambana kukaa karibu na Mungu. Mimi nakwambia ndoa yako itakuwa kama mtumishi anasemaga bed of roses. Utakuwa unasikia la, una enjoy, unafurahia. Lazima kuwepo na misukosuko, lazima kuwepo na mitikisiko, lakini you enjoy the marriage. Utafurahia ndoa yako.